Mengi, lakini sijajua majibu yake nitayapata vipi niridhike. Lakini kwa nini imekuwa hivi sasa hivi ndio kitu ambacho mimi najiuliza, na inatokana na umri wa vijana hao. Lakini pia najiuliza pia kwenye soka letu ni kwamba tumekosa nguvu ya kuzalisha vizazi ambavyo vitatusaidia, kwa sababu mimi nimekuja kuhisi kama mantiki kubwa ya kufanya hivi pia labda kutusaidia kwenye timu za taifa nikiwa na maana kwamba Taifa Stars. Sasa nikawa najiuliza maswali mengi, ni kwamba pengine kuna saa tuliongea off mic, mimi na Anthony tulizozana sasa mpaka sikupata majibu na sijui nahisi nimekuwa Tomaso.
Yes. Nimekuwa Tomaso, shindwa kuamini.
Nimekubali kuwa Tomaso, lakini kwa kitendo hichi mimi kwangu kama nimeona kidogo ni udhaifu fulani hivi tumekuwa nao. Kwa nini tuwatumie sasa hivi wana ule umri wao sasa hivi ni zaidi ya miaka 20?
Yeah, kwa hao ambao Na Singida.
Wameingia sasa hivi. Sasa imagine miaka 20 tutawatumia kwa muda gani? So yani hawawezi kuzidi miaka 4, tutawafaidi kwa miaka 4 ambayo ndio yenye nguvu na ni miaka michache sana. Lakini pia ukiangalia vizuri historia ya Singida, hivi Singida kuna kijana anacheza timu yetu ya taifa kweli?
Singida?
Yupo?
Yes.
Nani?
Singida ina wachezaji wengi sana ambao wapo wanaingia national team by the way. Ikiwa ni pamoja na mlinda lango wake Metacha Mnata na wengine, yani huyo tu ni mfano.
Sawa. Sasa kuna huyu golikipa sasa ambaye na yeye amepewa uraia. Amecheza hata timu moja kweli?
Yes.
Amecheza hata mechi moja?
Yule kwenye uthibitisho wa uraia tutakuja kuiona vizuri hiyo taarifa, ambapo wachezaji watatu ndio ambao wamethibitishwa kwamba wamepatiwa uraia wa Tanzania, ambapo kimsingi wachezaji hao wamekaa Tanzania kwa muda ambao haupungui mwaka mmoja. Si ndio?
Mwaka mmoja.
Haupungui mwaka mmoja.
Lakini kwa vigezo na masharti bado hawajakizi.
Vigezo na masharti ni vigumu kwa sababu inabidi ni miaka 10, alafu ndani ya hiyo miaka 10 ulioishi Tanzania, at least miaka 7 ionekane.
Hawajakizi. Sio at least, yani ndani ya miaka 7.
Miaka, yes, miaka 7.
Yeah.
Yani katika miaka 10, miaka 7 yote uwe ulikuwa Tanzania.
Yeah. Hujawahi kutoka. Hujawahi kutoka hata siku moja. Ukitoka labda umeenda mkoani umerudi.
Sasa hiyo ya wakati una process maombi ndio inatakiwa miaka, kwa maana miezi 12, ndani ya miezi 12. Kwa mfano una process leo ni Januari, Inatakiwa ndani ya miezi 12 kutoka Januari mwaka jana mpaka mwaka huu Januari haujatoka nje, haujasafiri.
Yeah. Ya mwaka uliopita sasa. Hujawahi nje kabisa hata siku moja.
Sasa kidogo ni changamoto, lakini kuna kigezo na kigezo nadhani ambacho kinampa mamlaka waziri wa mambo ya ndani kutoa uraia, kukubali maombi ya uraia.
Kwamba
Ana mandate.
anaruka zile taratibu.
Ana mandate ya kutoa uraia kwa watu baadhi
Anayo mamlaka.
Sawa.
ambao wataomba uraia kulingana na umuhimu au potentiality ya watu husika.
Ni kweli tuna uhitaji wa watu hao
Kwenye timu zetu. Kwenye timu zetu kuna engo ambazo wanaweza wakawa na uhitaji. Kwa mfano wachezaji hao wa Singida Black Stars ni wachezaji wazuri tu ambao hatuwezi kuwapa guarantee kwamba wataenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Taifa Stars. Lakini ikitokea wakaitwa wanaweza wakasaidia kwa eneo lake kwa sababu ni wachezaji wazuri by the way. Emmanuel Keyekeh ni mchezaji mzuri, Arthur Bada ni mchezaji mzuri, Domaro ni mchezaji mzuri, japo kikosi chetu bado kina wachezaji wazuri pia. Kwa hiyo wataenda kubato by the way, ila kwa sababu wameomba kuwa Watanzania na wakaruhusiwa kuwa Watanzania, nadhani hili swala litakuwa tu kama kwa Kibu Dennis ambaye aliipambania namba akaipata.
Sasa mimi natamani kujua, yani unajua Kibu kidogo kulikuwa kuna sababu moja ya msingi nzuri ameishi.
Yeah. Kwamba ameishi hapo mkimbizi.
Na ile kesi ilikuwa ije ilikuwa iwe kubwa sana na ingetuathiri kidogo kisoka.
Yeah.
Sasa sababu ambayo itaweza kaishawishi mimi Tomaso nikubaliane na uraia huu waliopewa wachezaji ni ipi? Yaani hiyo sababu ya msingi unaijua.
Sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni wameomba.
Ambayo wameitoa wao kwamba
Yaani unajua taarifa inayotoka ni kwamba wachezaji wameomba kuwa raia wa Tanzania. Yaani sio Singida
Morrison
Yaani ndio
imeombea labda wachezaji kuwa
Morrison ameomba, lakini ilikuwa vipi kwa Morrison?
kwenye kuhoji hapo hapo kwamba yani ni timu au wachezaji? Kuna
Au kuna
wachezaji ndio
wachezaji.
interest zipi?
wameomba.
Sioni kama kosa.
Na Morrison, sisi ndio
Mbona Morrison walimnyima kwa nini?
Si ndio tunasikiliza umuhimu wako.
potential, wanaangalia potential sasa. Kwamba wakikupa ni nini?
Sawa, unataka kuishi tu hapa tuna nini?
Kwa sababu kupata uraia sio kama karanga ama njugu.
Sio mtoto kuletea mzigo.
Uraia ni haki moja kubwa kweli kweli, yani kupatiwa hivi hivi tu.
Inalindwa kikatiba hiyo.
Kwa hiyo lazima waangalie huyu ni nani na tukimpa atasaidia vipi kwenye maisha yetu.
Sasa kwa mfano wale tumewapa kwa ajili ya soka ndugu zangu. Wale hawana
Wale wameshapewa.
Wameshapewa,
Shapewa. Wale tayari ni wa nyumbani.
Hii sio mbaya.
wamethibitishwa ni raia wa Tanzania.
Sio mbaya, wanasema hata kwenye timu ya taifa.
Wana nguvu
Sasa Simba imeomba watu 9 ambao hawajatajwa ni akina nani.
Kwani imekuwa sadaka lao hii?
Yeah?
Sadaka lao mwenye kupata na apate. Au vipi? Mbona sielewi? Kwa kesho na Yanga si ajabu akaja na ripoti yake sasa.
Yeah, by the way, unajua kitu kingine kwenye kuomba uraia ni mtu mpaka alizie mwenyewe. Yaani na umri wenyewe ambao unazingatiwa ni umri wa maamuzi, kwamba ameridhia mwenyewe kuomba, hajashurutishwa. Kwa kama Simba ukiona kwamba wamewaombea, sasa hii kidogo inaweza ikawa na changamoto kama wachezaji hawajakubali, hawajataka kubadilishiwa uraia. Ila kama wao wamekubali, bana tusaidieni na sisi tuwe wabongo, tuwe wa Tanzania. Pale kuna wachezaji wazuri tu ambao kimsingi hata kama watapata nafasi kwenye national team, kuna namna moja ama nyingine wanaweza kusaidia, hasa hasa kwenye mpango wa muda mfupi. Tunafahamu Tanzania sasa hivi inajipambanua sana kwenye soka la vijana na lengo ni kwamba kutengeneza timu imara ya baadaye. Sasa hii inaweza ikachukua muda kidogo. Ila tukizungumzia kwenye miaka hivi karibuni, tukizingatia Agosti kuna CHAN ambapo tulipeleka kikosi chetu pale Mapinduzi Zanzibar. Uliona kilichotokea? Mechi zote tatu hamna mechi
Sasa ile nani ile ni yani ni Kilimanjaro Stars.
Hiyo ni Kilimanjaro Stars, lakini hiyo inatosha kuanza kupima.
Wakina Faisal mbona si kwetu wale na tunawatumia
akina Faisal ambao walichukua ubingwa.
Walichukua. Lakini sisi wale bado tuna nguvu nao. Tuna watu wengi hapa ambao yaani bado sijaona mimi kwa kweli hapa.
Wapo watu wengi. Haya, Labda niulize swali moja. Tanzania tuna wachezaji wengi sana, si ndio? Kwa nini wachezaji ambao wana asili ya Tanzania walianza kufatwa alafu wakawa wanakuja kucheza? Wenye asili ya Tanzania kama kina Charles M'Mombwa, kina Haji Mnoga, wachezaji wengi kweli kweli wenye asili ya Tanzania hawajawahi kuishi hata Morogoro, hata Dar es Salaam hawajawahi kufika, ila kutokana na kwamba ni wachezaji ambao wana
Ndio.
Hao kidogo naweza nikawa na hao kidogo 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 hapo siwezi kuwa na walaki.
asili.
Kwa nini hao?
Sasa huyo mtu sasa ambaye ametaka mwenyewe na hatuwajui by the way.
Sasa
Wewe ukiambiwa labda fulani wamefuatilia tu kwamba huyu anacheza timu fulani daraja labda la
Yaani Singida wangejua, Singida wangejua, wangesema kidogo hao wana asili ama wana chembe chembe za Tanzania.
Ah, no, wametaka kuwa Watanzania.
Ah, bado.
Eh?
Ah, bado. Kuna ndugu zangu wengi nawajua. Na wana vitu lakini walijaribu na ikawa ngumu.
Sasa potential.
Ah, alikuwa potential. Sasa mtu kama Christian Bale alikuwa potential.
Potential.
Sasa
Lakini si mbongo sasa hivi. Si mbongo.
Unajua ilivyokuwa.
Ilivyokuwa mchakato. Hivi vitu pia sometime I think protocol pia inabidi kidogo uwe nazo karibu.
Kwa hiyo hapa hivi kwenye Singida protocol ilikuwa
Eh? Unajua hao ni watu pia ambao
Bado. Mimi mwenyewe bado.
Kwa wewe nini ambacho unakikataa mpaka sasa hivi?
Mimi nachokikataa ni sababu ambazo pia walikuwa wamezieleza. Hizo ni kwa sababu mara tuwapunguze sijui kodi.
Hawajaeleza hivyo lakini. Wao wamesema wameomba.
Lakini moja kati ya kitu kwa sababu wanaamini kwamba wale sisi tu wataweza wakawa na faida na sisi. Lakini misingi ya kuwa na faida na sisi ndio ambayo mimi nimeikataa. Umri wa unajua nini Anthony? Nilikwambia pale mwanzo kwamba sisi TFF inatakiwa ikae chini. Ikubaliane kwa sababu TFF ni serikali ile, si ndio?
TFF ina ni eneo, ni chombo ambacho kinajitegemea.
Lakini kinatazama vizuri, yani mwangalizi wake Kwa serikali.
ila kinapata kinapata support kwa serikali. Yes.
Si ndio bana?
Ndio.
Kwa nini wasifike sehemu wakawa na academy nzuri ambazo zitakuwa zinazalisha vipaji wazuri na wanaolijua taifa letu kiundani kuliko hao wageni waliokuja ndani ya miezi kadhaa au miaka miwili mitatu waambie kwamba wanaijua Tanzania na wanajua soka la Tanzania vizuri.
Ngoja
Ama matamanio yetu sisi watakuwa wanajua vizuri, huo utakuwa uongo. Huwezi niambia, huwezi kuniaminisha kwenye hilo. Sema wale wanafaidika na ule uraia kwa sababu kuna kodi ambazo zitaondoka na wataishi kwa amani na vitu kama hivyo.
I think
lakini sasa hivi ikatokea siku nao wakasema nataka kurudi nyumbani bwana. Unajua nyumbani ni nyumbani tu eh.
Yeah, ni nyumbani.
Sasa ikitokea inakuwa vipi? Kwa sababu labda mliwaforce kwa ajili ya kitu fulani. Haya hapo sasa wametaka kurudi na kwani.
Hawajafosiwa, yani hiyo ndio kitu. Labda
Ghana.
Sio umeomba.
Kwa hiyo si uraia wetu tunakuchezea.
Anaweza akaishi Ghana lakini raia wa huku.
Akaishi vipi?
Akaishi Ghana.
Kiaje?
Kwani wewe huwezi kwenda kuishi Uingereza ukiwa raia wa Tanzania?
Lakini sasa nalipia.
Ndio, lakini si bado raia wa Tanzania. Sasa ngoja nikwambie, labda hii inaweza ikawa ni advantage kwa timu husika, kwa sababu kama raia kama hao, kwa mfano una wachezaji kama wenye uwezo mkubwa kama vile mfano Simba wameomba wachezaji wao 9 wa kigeni, ambapo ukiangalia wachezaji wengi wenye umri mdogo wako wazuri sana ambao wanacheza vizuri pale Simba.
Let's say wakapewa uraia leo, halafu Simba wakaingia tena sokoni kutafuta wachezaji tisa wa kimataifa, yani wachezaji tisa international, sio tu international, professional ambao watakuja kuongeza quality kwenye kikosi cha Simba. Hebu niambie, Simba hiyo inaweza ikawa ni Simba ya namna gani? Kama hawa 12 waliopo sasa hivi wameifanya Simba imechangamka, hata wazawa waliopo wamechangamka, hawa wakifanywa kwa wazawa halafu wakaja wengine wa kigeni.
Na mimi naamini kesho Yanga wakiamka na akili zao, Aziz Ki atakuwa anaitwa Aziz Ki Mwakipesile.
Wabadilishwe tu ikiwezekana.
Mwakipesile.
Ila hili sio swala la kuimba sana na kufurahia, kwa sababu hawa pia ni wachezaji ambao ukiangalia pia hata age yao inaelekea mwishoni.
Sio Iko mwishoni kabisa.
Uzuri ni kwamba Uzuri sio wote. Uzuri ni kwamba
Kwa soka letu soka, umri wa soka unajulikana.
Uzuri ni kwamba
Wale wako kwenye engo ya mwisho. Yaani wako kipindi cha pili.
Uzuri ni kwamba wakati hayo yote yanafanyika, upande wa TFF tayari wapo kwenye harakati ambazo ni nzito sana za kuhakikisha kwamba wanatengeneza ama wanalijenga soka la vijana. Juzi kuna mwandishi mmoja kutoka Ghana amekuja, alikuja kuangalia mechi ya Simba dhidi ya hawa jamaa wanaitwa nani? Waarabu hao walifungwa Constantine, si ndio?
Ndio.
Yule jamaa baada ya mechi alipata mwaliko kwenda kutembelea moja kati ya vituo vya soka, akaenda pale Tanga Mnyanjani, ambapo katika vitu ambavyo anasema ni kwamba basi Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinajijenga sana sasa hivi kisoka, kwa sababu ya kila ambacho anaendelea kukiona kwenye soka la vijana, si ndio bana? Kwa hiyo nafahamu kuhusiana na TFF kuwa kwenye mkakati mzito kweli kweli wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza mambo yanakaa vizuri kwa upande mwingine. Sawa sawa mheshimiwa. Na tukizungumzia umri kwenye wachezaji ambao tunawazungumzia, bwana Spika, Mohamed Damaro, mmoja kati ya wachezaji waliobadili uraia Singida, alikuwa raia wa Guinea, alikuwa ambaye ni kiungo wa uzuiaji, ana miaka 22.
22.
Hatumfaidi kidogo?
Miaka ndio maana nimesema miaka 4.
Haya, 4, 22.
Na hapo hajapata majeraha.
Huyo ni almost akiwa kwenye peak almost 10 years tunaweza
La, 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 Hata matumaini.
tukamfaidi. Sure, kuna wachezaji kama kina Kapombe wamesogea umri tu.
Hayo matumaini.
Wametumika Taifa Stars muda gani? Mrefu. Haya, kuna Josephat Arthur Bada ambaye alikuwa raia wa Ivory Coast. Alizaliwa Agosti 7, 2002. Leo ana miaka 22. Ni kijana mdogo. Tukija kwa mmoja sasa, huyu Emmanuel Keyekeh ambaye kidogo huyu ndo amesogea, ana miaka 27, raia wa Ghana.
Sawa.
Umeona bana eh? Sasa kuhusu swala la umri.